Watanzania walikuwa na shauku kwa sababu nilivyotoka hapa kipindi cha Fountain Gate nilikuwa naongoza katika ufungaji wa magoli katika timu, nilikuwa na goli 6, nimeondoka. Walitegemea kuwa nitafanya makubwa katika klabu ya Wydad, lakini haikuwa hivyo. Lakini kadri siku nazidi kwenda, kwa miezi 6 ambayo nilioenda, kwa mimi binafsi nilikuwa nimeenda kama kusoma mazingira, kuelewa ligi ya Botola inavyochezwa, na kuna vitu vingi nimejifunza, kuendo pressure za mashabiki, kuendo pressure za timu. Watarajie kuwa na msimu bora 25 26 tutakuwa na msimu bora. Kikubwa mimi ni waase vijana wenzangu, kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kujituma na kumtanguliza Mungu. Maana hata mimi hapo awali sikujua kama leo hii nitakuwa nachezea timu kama ya Wydad Casablanca, lakini Mwenyezi Mungu ndo amejalia, na pia juhudi ambazo nilikuwa naonesha katika mechi ndo zimepelekea mimi kufikia hapa. Lakini pia na waasa wachezaji wenzangu au Watanzania kwa ujumla, katika mechi ambazo unacheza jitoe katika asilimia 100, kwa sababu huwezi jua anayekuangalia ni nani. Kwa sababu kama mimi nilivyokuwa ninavyocheza nilikuwa najitoa katika asilimia 100, ana perform katika kila mechi. Kwa hiyo zile mechi ambazo nilikuwa nacheza na performance nilikuwa naonesha ndio imefanya mpaka sasa hivi kufikia hapa. Maana watu waliangalia video, waliangalia baadhi ya mechi na wakajiridhisha kuwa na mimi na naweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuipeperusha bendera ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo wasichoke, inawezekana. Kikubwa mfano mimi nimeuonyesha na inaonyesha dhahiri shairi inawezekana wao wakiamua na inawezekana, lakini kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu.